Shangaa kwa nini masingi yamevunjwa. Yule mjenzi aliyekuwa anajenga mara ya kwanza, tuwe wa kweli, kasomeni Efeso 4:25 inasema kavueni uongo na mkaseme kweli. Mtu yule hamjamlipa hela, na watu wake aliyekuwa anafanya naye kazi hawajalipwa hela. Hawa watu hawataki kusema ukweli. Mimi ndio nawaambieni ukweli ndio huu. Wanasema shida ni ratibu ka huyu afisa kata. Kwa nini tuwe tunaficha ficha vitu? Kwa nini tuwe tunaongea vitu pembeni? Maanake mkikaa hapa kila siku mwenyekiti na wajumbe wake, mtendaji, kumbe kuna tatizo lingine liko hapa. Asanteni sana.
Kuja kusikiliza, ila tunatoa hela zetu kuwaletea uongo, kuzisimamia tu wameshindwa. Huo ndio uhalisia kwamba wameshindwa. Eti unakuja kutuambia, wanakuja kila anayesimama hapa anasema sisi ndio tuobonda vile vyoo. Tuambieni, muonyesheni, mbona mnaongea kwamba ni sisi mmetuona? Mbona nyinyi hamchunguzi kwenu? Alafu mwenyekiti, kitu ambacho mmewahi kufanya ambacho ni cha kizembe ndio hiki. Wewe umesikia jana, umetuita leo, huna maelezo kutuambia sisi nini? Mimi ndo nasikia leo. Sina ugomvi na wewe nini? Nakula kwenu mimi. Mimi natoa tu mchango. Nataka mtoto wangu mimi asome. Basi, umeona? Kaeni chini, fikirieni kwa makini. Alafu huyo anamuita nani nimesema? Afisa elimu kata. Siku nyingine ukisimama, hizo hasira zako wewe punguziaga huko huko. Sisi tunataka utuletee vitu smart tukuelewe. Hata siku ile ulisimama ulianza kumblame, kuna jamaa alisimama hapa akasema sijui mtani mtani, ulisimama kuondoka. Sio kazi yako kuongea kwa ukali, waelekeze watu. Kwa sababu hapo umetushtumu, ulituona sisi tumeenda kuvunja. Yaani sisi tutoe 20,000 alafu tukavunje. Mimi nitoke huko nakokaa niende nikavunje kule, serious. Alafu kumbe ile shule kumbe naambiwa wamejenga fundi chini, kajenga mwingine katikati chini, juu mwingine. Wewe umewalipaje? Force account hiyo. Hiyo ndo force account hiyo. Alafu umesimama unataja takwimu milioni 96. Serikali imetoa sisi tumetoa shilingi ngapi? Ngoja tuambie. Wewe serikali ujue ni kodi yetu sisi. Au nataka niwaambie wananchi hata mchanga au watu kiutaratibu watakiwa kuchanga, nataka niwaambie ukweli nini kinatokea hapa. Simama, toa data. Sisi wenyewe tumetoa hela. Japo ni kidogo. Japo ni kidogo lakini kikubwa. Na ile zahanati ile. Na ile zahanati ile watu kwamba nguvu kazi kata Mji Mwema kuna watu 5,000. Ile zahanati utatuambia sisi tuna matatizo. Ila wewe ndo una matatizo. Viongozi wanatusimamia ndo wana matatizo. Watu 5,000 kata kuanzia NMB mpaka Mkobota mpaka Lunye mpaka Peluanda eti tuko 5,000. Serious? Ipo sio kweli jamaa, tusimamage tu tunafanya ukweli. Yaani fika sehemu tufanye ukweli. Wananchi mnawapa watoe 20,000 10,000. Inawezekana ungekuwa unatoa 2,000 2,000, ungekutaka ile kale kajumba akatoshi kuweka hela. Lakini kwa kuwa mnatudanganya danganya, mifuko yenu inatuna. Mifuko yenu inatuna. Jamaa tu tunapekana uwazi. Mheshimiwa, si huyu ndo mheshimiwa hapa kwenye meza. Mheshimiwa, hili swala wanaosimamia ule mradi ili waje watukabidhi, wamesema ni 240,000. Yaani baada ya kutafuta hela za kuchanga, mmetujua hapa tumeipoteza siku hapa. Wakati ilikuwa ni kukaa tu. Kukaa tu, kwa sababu kuna mtu lazima awajibike kwenye hilo. Kwa kuwajibika sio sisi, kwa sababu tulichanga. Hata hizo hela mzosema zimeletwa na serikali ni kodi zetu. Kwa hiyo hapa pamoja na tozo kuongezwa tozo kwenye simu. Please tuwe tunajua watu tuko wangapi. Tukirudiana na siasa hizi za kusema tuko 2225. Mimi hiyo 2225 inatamkwa mimi nilikuwa sijahamia Mji Mwema. Ikirudiwa tena hiyo, mimi nijisemee ukweli, mtanifunga kwenye baraza la kata kwa sababu mahakamani nitashinda. Kwenye baraza la kata miezi mitatu mtanifunga. Lakini mahakamani nitashinda. Tuwe tuna data kamili, tujenge shule. Hata ile shule tumejenga kimakosa pale.
Hapo tu nimejifunza kwamba baada ya kuanza jengo lingine pale chini, misaada inaanza kumiminika. Hapo nikakubalia kwamba kumbe na mimi wa Mji Mwema ninapendwa. Lakini sasa kwa tendo hili ambalo lilotendeka pale chini, oh, nimeumia. Alafu naona aibu kabisa, wa Mji Mwema nimepata aibu. Serikali inalenga, mimi navunja. Naelekeje mimi wa Mji Mwema?
Angekuwepo mzee wetu marehemu Magufuli leo, Hapa kesha kwa kimetendeka kitu kwa uharibifu kama huu au kwa uzembe kama huu. Bado mimi nasema sisi wananchi tuko pamoja na ninyi. Tulichanga michango yetu ya zahanati, mpaka leo hatujui zahanati. Tunasema wameweka miaka miwili, mitatu, sijui watatu sasa. Hiyo kituo cha afya mpaka leo hela ya mwananchi imekaa. Je, mmeweka fixed account inazalisha au mnafanya nayo nini? Maelezo yenu yamekaa kisiasa, hayaoneshi ukweli wa utekelezaji, hayaoneshi wa spidi kwamba wana Mji Mwema twende spidi katika kuainisha maendeleo ya Mji Mwema kama senta ya mji wa Njombe. Kwa hiyo mimi naliona kabisa hili jambo, ofisi yetu ya mtaa kuna haja ya kujitathmini. Kama sio wajumbe wote, kamati ya wajumbe wote wa serikali ya mtaa ivunjwe, basi mkae chini mjitathmini. Hili tatizo limesababishwa na ofisi ya mtaa. Ofisi ya mtaa ndio sababu. Mwenyekiti wetu huyu anapigwa vita, ashakatwa na mapanga huyu. Huyu hapa. Na alama anazo. Hilo katibu tarafa si ulisikia au unalifahamu? Lakini hili yote hii, hata hili lilotokea leo bado ni vita. Serikali inapigwa vita. Sasa kikulacho kingoni mwako. Tunaweza kutapatapa tukasema mengi, tunaweza kutaja fundi, mafundi wanaofanya kidenda karudi, lakini yote hayo ni 9 10. Ofisi ya mtaa, piga ua, ni ofisi ya mtaa ijitathmini. Wananchi wango kweli?
Hawajui wanachokifanya. Tukubali tu kwamba hii ngoma ni ishu ya mambo ya hivi, kazi iendelee, mambo ya hivi. Hicho cha kwanza. Lakini pia nimeangalia pale, nilikuwa napita pita kidogo na uzoefu kidogo wa ujenzi wa mtaani mtaani. Nimeangalia zile chemba zile. Sijui mkuu wa idara ya afya yupo. Mimi naamini watoto wadogo hawana uwezo wa kutumia maji kama tunavyotumia nyumbani. Zile chemba hazina slope pale. Mtafunga hivyo vyoo vipya au masinki mapya mtatia pale, lakini mtakuja kutuita zile chemba zimeziba. Fundi aliyejenga, tunasema ujenzi wa Kijerumani. Sawa, mmetaka kutumia shimo moja. Chemba ziko tano, chemba ziko tano. Tuna uwezo wa kusambaza maji yenye spidi ya kusogeza zile chemba tano pale. Ile ngoma kama watu tupo hapa, tuende tukamwage maji pale. Angalieni spidi ya maji, alafu angalieni na watu ambao wanaenda kutumia. Mkuu, kama alivyoongea hapa Ongoli hapa, sisi tushapigwa. Ameongelea hela hiyo ya hospitali. Uzuri mimi huwa ni mchangaji mzuri, sijawahi kudaiwa na hiyo ofisi. Hela yangu nataka itumike vile, na hivi hamjatukabidhi mradi, mnataka sisi tuchangie. Ameondoka hapa diwani, anatuambia mpaka tarehe 25 sijui darasa sijui nini vile vimeisha. Akae hapa tusikilize. Sisi pia hela yetu ina majukumu. Anapotuambia tarehe 25 anajua sisi mwezi huu wa 12 tuna vitu vingapi. Akae.
Sasa ndugu zangu wananchi wa Mji Mwema, kwa staili hii tunayoifanya ya kubomoa miundombinu ambayo sisi wenyewe tumetoa nguvu yetu, tumechangia michango, serikali ikaja kutuunga mkono kwa jitihada na nguvu zetu sisi zote tunazozifanya, lakini mtu anatoka alikotoka, sielewi ana hasira na shule, sielewi hataki tunachotaka kukifanya, sielewi hawataki viongozi, sielewi hatutaki na mimi diwani na wengine wote ambao tuseme tupo tunaratibu hili kazi, na wajumbe wote wa serikali ya mtaa na wajumbe wa kamati ya ujenzi, sielewi huyo mtu anataka nini. Lakini mimi kama kiongozi nataka niwahakikishieni na nataka niwaambieni hili jambo hatutalifumbia macho. Tutahakikisha vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa ujumla vinafanya kazi yake kwa mujibu wa taratibu na kanuni zote, na endapo huyu mtu atabainika, tunaomba kweli awe ni mfano kwa wengine. Haiwezekani tunakimbizana, tunafanya vikao, tunahangaika huku na kule kwa wadau, halmashauri kufanya juu chini, kuiomba ule mkate wa halmashauri unaopatikanika, tuiongeze nguvu, tumalizie haya madarasa yetu. Lakini mtu anatoka alikotoka anaenda kufanya zile hasira pale, anafanya vile kumkomoa nani? Kwa hiyo mimi binafsi niwe mkweli, siko tayari na nitaendelea kusema, nitasema kweli daima, fitina kwangu ni mwiko, lakini sitakuwa tayari kushiriki hili shauri la wasio na haki la staili hii. Siko tayari, haipendezi. Wananchi, kwa ridhaa yenu nimewaomba, tumeingia madarasani. Nimeshangaa watu wanasema diwani, humu ndani bwana, hapana, hali sio nzuri.
Lakini wanaosema hivyo wameingia wananchi watano sita, lakini tumejifunza, na mimi nataka tuonje uzuri na utamu na uchungu wa mle darasani. Tunapozungumzia sisi wananchi wenyewe kwa ushirikiano wenu na serikali kuibua huu mradi tulioupanga kwa pamoja. Leo hii mtu anatoka alikotoka na bomoa. Mmeona ninyi wenyewe pale watoto wetu walivyorundikana darasani. Dawati la kukaa watoto watatu wanakaa mpaka 6 7. Chumba cha watoto kukaa watoto 40, 45 wanakaa watoto 70 mpaka 80 mpaka 200 darasani. Mimi niwaombe sana wanamji mwema, kama kuna tofauti zilizopo za aina yoyote ile, nilikwisha sema njoni ofisini tuzungumze. Mmeshindwana ofisi ya mtaa, ofisi ya kata, tulishasema kila siku ya Alhamis ni siku ya kusikiliza kero. Kuna kero, karibuni ofisini, watu wanakuja, tunasikilizana, tunatatua matatizo. Tumeshindwa na sisi tutapeleka mbele, tuna viongozi wetu ngazi za juu. Tumeshindwa huko, kuna mambo mengine ya kurekebishwa kwa mujibu wa kanuni kwenye baraza la madiwani halmashauri yetu ya mji wa Njombe. Lakini pia kuna mambo ya kwenda kutungiwa sheria bungeni kupitia mbunge wetu. Ndugu zangu, kwa staili hii tunayoenda nayo, mimi binafsi siko tayari. Labda nitategemea kusikiliza kwenu ninyi wananchi. Je, nyinyi wenzangu mko tayari? Kwa mara ya mwisho alipokuja pa afisa tarafa, tulikwenda kule chini, nyewe wenyewe mliona hali halisi ya yale majengo yetu yalivyokuwa. Umepita hata mwezi mmoja, sidhani kama mmeisha. Ninyi wenyewe mashahidi, leo mmeenda kuona hali ya tofauti, ili muone kweli viongozi wenu na wajumbe wote wa kamati ya ujenzi, wajumbe wa serikali ya mtaa, tunavyokimbizana ili kutatua hili changamoto ya wanafunzi wetu kujaa madarasani. Sasa leo hii shughuli inaendelea Mji Mwema, watu wanabomoa. Kituo cha afya nacho tutabomoa. Haya, kule ng'ambo Lunyanywi wameshashusha mawe yote kule, wanataka waanze ujenzi, nako tutabomoa. Mpechi sekondari saa hizi tunapaua madarasa 5 kwa ajili ya kuwapokea watoto wetu wa kidato cha kwanza, nako tutaenda kubomoa. Kuna shule ya msingi kule ng'ambo inaitwa Celestine kwa mtaa wa Mpechi na Joshoni. Ile shule tunafanya finishing saa hizi. Siku sio nyingi itasajiliwa na itafunguliwa ile shule, nayo tutaenda kubomoa. Kweli wana Mji Mwema, hata kama natoa mfano, mniwie radhi, hata kama huna mtoto, hujabahatika kupata mtoto, lakini lazima kuna mtoto wa ndugu yako. Anaweza kawa wa shangazi yako, wa mjomba wako, wa jirani yako. Yaani sijui niseme kwa namna gani. Sasa kama kimefika kipindi mtu anaponda vile yale masinki ya vyoo, na huyu mtu ana akili timamu, sio chizi. Kama ni chizi, si angepiga mti ngumi pale, angeenda kupigana na kokoto. Leo hii na viongozi hawa, na ninavyozungumza, hata viongozi wa chama wapo hapa, wametubana kweli kweli, na sisi tunatambua. Mji Mwema tulikuwa tunasema angalau mwezi wa 12 hii shule tumalize, tuhamie Msete na Agafilo. Tunaendelea kushughulika, tuwakabidhi eneo, tuanze kule mradi, lakini tunafanyiana hivi wana Mji Mwema. Lengo ni nini? Watu hawataki tuwe na shule au hawataki nini? Mimi niwaombe sana, sisi kama viongozi hatutarudishwa nyuma na hatutakatishwa tamaa kwa njia ya namna hii. Sisi tutapambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha hili tatizo la watoto humu ndani mliloingia mmelikuta linakwisha. Hatuko tayari kabisa, kwa sababu tunachelewa kila siku. Naongea mtaa huu kama mtaa hatuna ofisi, alafu tunajiita tupo kwenye kitovu cha mkoa. Ofisi ya mtaa ile pale ni nyumba ya shule ile, hatuna. Kata nzima ya Mji Mwema yenye mitaa 9 mpaka leo tumepanga pale ofisi ya mtendaji, ya wataalamu, ofisi ya baraza la, tumepanga. Tunajiita wajanja, tunaishi Mji Mwema, vijana wa mjini. Wazee wangu mniwie radhi, ujanja tulitakiwa tubadilike, tufanye hayo tunayoyafanya, lakini yawezekana kuna wenzetu hawataki kufanya haya, wanataka turudi kwenye ulimwengu ule ule. Sasa mimi niwe mkweli, siko tayari kutikiswa wala kwa staili ya kutikisana kwa njia hii, siko tayari. Hiki ni kiapo na wahakikishieni. Lakini napenda niwakanye, kuna watu wanapenda kutishia viongozi, wanatishia viongozi. Hili
Wa mtaa mmetoa ushauri kwamba hebu wenzetu wajifunze, atafutwe fundi wa kwanza aliyeanza kujenga, aulizwe, je, mafundi wake wote walilipwa? Na lenyewe tusilipuze. Viongozi wa mtaa tunapaswa kwamba pamoja kwa kushirikiana kamati ya ujenzi Tukae na fundi wetu tumuulize, kwa sababu unapokuwa umepatwa na jambo, mahali pa kuanzia huwa papo sehemu nyingi. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa michango yenu ya mawazo, lakini nitoe rai sasa, nikuombe mwenyekiti wa mtaa utuongoze sasa. Ulianza kutoa maelezo kwamba kumbe sasa hata shule mama haina mlinzi. Sasa hiyo nayo ni hatari, kwa sababu kama alianza kuvunja kioo cha shule mama, hasira zikaishia kwenye mafundi. Ndugu zangu wananchi, hilo tusikae kimya na tusikubali miundombinu iendelee kuharibiwa. Kwa hiyo nikuombe ndugu mwenyekiti utuongoze katika kipengele hicho. Kama nilivyotoa ushauri wangu wa awali, lazima tukubaliane tuweze kupata walinzi wakati mwenzetu akiendelea na matibabu, mlinzi wetu, lakini uwepo ulinzi, kukaa shule haina ulinzi na yenyewe nayo sio nzuri. Sio wote wanaopenda maendeleo ya wanamji mwema, hapana. Mimi nafahamu mitaa yangu yote 27. Ni mitaa mingapi yenye shida ya ujenzi wa miundombinu ya shule, nafahamu. Kwa hiyo hakuna mtu anayependa kuona wengine wanapiga hatua, wengine wanabaki wanapiga nini? Mark time. Kwa hiyo nikuombe sana hilo mwenyekiti, kwamba utuongoze hilo ili tuweze kufikia mustakabali wa hitimisho la kikao chetu. Chama ambacho kiliwapa dhamana hawa viongozi wetu kwamba hebu wajitathmini ndani kuna nini. Na washukuru sana. Hicho ndio ambacho nilikitegemea, kwamba nyinyi wenzetu mkituongoza kwamba hapa kuna nini. Sasa kama tuko ndani lakini tunashindana, lakini sio kushindana kwa mazingira haya, kwa sababu tunayeingia kumuumiza ni mwananchi. Mnufaika wa miradi hii, fedha za serikali zinazoletwa, mnufaika wa kwanza ni mwananchi. Ndio maana tunayo maelekezo kwamba fedha zozote zikija lazima tuite mikutano, wananchi mjulishwe, tubandike kwenye mbao za matangazo. Hayo ni maelekezo ya serikali. Lipo jambo jingine ambalo hapa nimejifunza. Ndugu yangu Philbert anazungumzia sana kwa nini, kwa nini. Hii miradi tunaifanya kwa kushirikiana wananchi pamoja na serikali. Uongo kweli? Kuna fedha ambazo tunachanga sisi wananchi, kuna fedha ambazo halmashauri kupitia makusanyo yetu ya ndani wanakuja kuchangia shughuli za maendeleo. Kuna fedha ambazo zinaletwa moja kwa moja kutoka serikali kuu, si ndio? Sasa ukishakuwa na fedha za namna hiyo, serikali ikapenda ushirikishwaji na uwazi. Ndio maana sasa yalitolewa maelekezo katika utekelezaji wa hii miradi tutumie mafundi wetu ambao tunaishi nao jirani, lakini haijasema tusizingatie kanuni, sheria, taratibu na miongozo. Hapana. Tunapotumia mafundi wa ndani, taratibu zote, miongozo yote, sheria zote, kanuni zote tunapaswa kufanya nini? Kuzifuata. Nikushukuru sana kakaangu Hongoli pale, ametoa ushauri kwamba upo udhaifu mkubwa ndani ya ofisi ya mkurugenzi kupitia wizara yake, idara yake ya nini, ya ujenzi, wanakuwa wazito. Hilo ni jambo ambalo mimi na wenzangu hapa tunapaswa tunalichukua kuzifikishia mamlaka inayohusika.